Bwana, usiku wa Gambe, MC Kinata leo anazindua video yake, amezindua, unaona kama jinsi hali ilivyo, na Kinata niko naye hapa leo. Gambe, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana huko kusini, lakini kuna ndani ya Gambe kuna nyimbo nyingi sana ambazo amezifanya. Of course Kinata mwenyewe yuko hapa. Bwana, kwanza hongera sana.
Asante bro.
Usiku wa Gambe, Nataka dawa.
Halo. Tila tila.
Tumefanya uzinduzi tayari, video tayari imeonekana kwa wadau. Kwanza nikupe pongezi sana kwa sababu video ni kali sana.
Asante sana.
Video mzuri na video haina mambo mengi.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana mwanangu.
Labda unaonaje sasa kama MC Kinata tayari ushafanya jambo hili kubwa, unazungumziaje kama uzinduzi huu kama MC Kinata?
Bwana, kwanza mimi nimshukuru Allah, sio kwa uwezo wangu. Mungu mwenyewe ndo akasimama upande wangu, washabiki, wadau, pia media za mkoa wa Lindi zimesimama karikiti na sisi, ama mimi msanii wa Lindi mpaka kufanikisha jambo hili. Ningesimama mimi kama mimi nisingeweza. Kwa namshukuru Mungu. Pia niseme big up sana ya. Shout out sana.
Okay, labda ukiangalia kuna moja ama nyingine, wewe ni mara ya kwanza unafanya hii jambo kubwa sana.
Yeah.
Wamekuja hapa viongozi mbalimbali, tumeona mpaka afisa utamaduni yuko hapa kuja kusupport, lakini wadau wengi wamejazana kwenye ukumbi kuja kusupport kazi yako. Labda unazungumziaje sasa hili kama wewe MC, lakini pia kwa wasanii wenzako?
Kwanza nitoe hii ni changamoto. Shapitia changamoto sana kubwa kufanya jambo hili, mimi nimefuta changamoto kubwa. Ila bado mimi nimevuka, na kuna wasanii wanaotamani kutaraji kufanya kama mimi. Wasikate tamaa. Kama unaamua kweli unaweza. Tunajua mimi niliamua nikasubutu, tafanya uzinduzi ama EP ya album ya nyimbo yangu ya Gambe na nyimbo nyingine. Kweli nimesubutu, nimedo something. Man something. Oi!
Nataka dawa.
Ai!
Okay, video tumezindua tayari kwenye album mule, ama ile ni EP ama ni album mzima?
Yeah. Hii ni EP ambayo ina nyimbo 6. Haijawa complete kusema ni album, unaonyesha ile ni EP. Ya nyimbo 6.
Na nyimbo zote tayari umefanyia video ama bado?
Ya nyimbo zote mule kuna hiyo hapo Gambe Baba, kuna Ufupi Sio Kilema, kuna Mapenzi Pesa, kuna Kaswida, pia kuna nyimbo ya Dogo Janja huyo nimekolabo naye hapo, namuita Faridi Junior. Yeah. Iko nyimbo yake nimeweka kama favorite song. Kwa mimi nyimbo zangu ziko 5, ila ya 6 sinajua tu kaika nyimbo zako tu, haipendezi.
Okay, baada sasa kufanya uzinduzi huu hapa, labda kitu gani tutegemee kingine kwako MC Kinata?
Bwana, vitu vikubwa vinakuja, ila siwezi kupromise. Siwezi kusema tena kitu hiki na kitu hiki, uongo. Si unajua takuwa namkosea Mungu, ila watu bado macho yanaona, wataona tu vitu ambavyo nakwenda kufanya. Yeah.
Labda sasa tuzungumzie kwenye swala zima la management. Unawezaje kufanya kitu kama hiki? Nani nyuma yupo nani nyuma ya Kinata? Kuna nani ambaye anasimamia kila kitu?
Nashukuru wapo watu, ila niseme tu kweli bado sijapata uongozi, maana nisiongee tu bado media, niongee tu kitu ambacho inaweza kukuta media yenyewe inanibeba, sawa. Mimi bado sina uongozi maalum wa kusema unanisaidia kwenye mambo yangu, kwa sababu hata ile nimesimama mwenyewe mpaka naumwa kichwa kindake ndake. Kwa hiyo kupitia nafasi hii nichukue nafasi kuambia kwamba sina management ambayo inanisimamia kila kitu, ila kama itatokea tagi kasema nataka tukusimamie MC Kinata, bado mwenyewe nina uwezo nimuonesha vitu kama hivi. Uongozi utokee tu utusimamie. Yeah.
Okay, kuna maneno mengi sana ya kuwepo. Sasa turudi huku kidogo kuhusiana na namna ambavyo mnashirikiana nyinyi kama wasanii. Umeelewa? Kumekuwa na sitofahamu ushirikiano wenu nyinyi wasanii kwa hasa hapa Lindi. Lakini leo tumeona wewe wasanii wengi wamekuja kusupport hapa. Umeelewa? Lakini kuna wasanii hawajaonekana. Kuna maneno mengi sana nyuma panzia kwamba wasanii hawajaonekana kwa sababu kuna jambo kwenye ndani ya Gambe. Hili naliwekaje hili sasa?
Ili niseme kwamba wasanii ambao nimesubutu kuwaambia waje, aliyekuwa na muda na nafasi amekuja, asiyekuja niseme tu kwamba amebanwa. Unajua huwezi ukamlaumu msanii mwenzio naye anatafuta riziki kama mimi. Sasa kusema hajaja si haja mind, hapana. Kuna msanii hajaja kunipa support, jua naye ana jambo zito anafanya. Kwa hiyo shout out kwake, support kwake. Asiyefika na amefika pia kwa fikra. Yeah.
Okay, video tumeiona ndugu yangu. Hivi amesimamia nani ile?
Ile video ya Gambe amesimamia director anamuita Melody Clam kutoka uongozi wa Makini Production Films MKP. Yeah.
Okay, kwa Lindi tayari tumeshafanya jambo kubwa namna hili. Labda tunafanyaje sasa kwenda mjini kizaidi kwa hii ngoma ya Gambe na video yake, kwa maana kwamba ijulikane Tanzania yote kiujumla pamoja na nje ya Tanzania. Labda mikakati hiyo ikoje kwa upande wako wewe?
Mipango ipo, mipango mikubwa, ila ninachoomba kikubwa ni waombe wanaonitazama kupitia Mashujaa FM Radio, Mashujaa FM TV kwamba mimi bado nahitaji watu wa kunisupport ili nifanye vitu vikubwa. Siwezi kusimama mwenyewe nitajidanganya. Ndio maana unaona leo niko full security na bodyguard kwamba nimejipanga. Niko na Senator Kiba, niko na Mang'ombe. Si unaelewa, wananilinda leo siku. Kwa niombe support, ni bado nahitaji support kubwa ya kuinua muziki wangu. Support.
Support imekuwa kubwa kwa wasanii ambao wamefika hapa.
Yeah.
Labda support kwa mke wako, tumeona ukimtaja sana kwenye ngoma zako nyingi kuhusiana na Mama Namsat, umeelewa? Ni meneja. Labda ile unaliwekaje? Yeye ana play part gani kama mke ama kama meneja?
Ile ni serikali ya ndani. Narudia, ile ni serikali ya ndani kwamba mke wangu namuita meneja, yeye ndio kuna vitu anani, to help one. Yes.
Nataka dawa. Mama Namsat alikuwepo hapa?
Yupo ndo alikamata mlangoni pale anachukua hela zote za wanaoingia.
Kwa hiyo mahesabu kila kitu amesimamia yeye.
Complete.
Okay.
Kwanza pombe sio kitu cha maana. We ukinywa pombe na unatoka mana. Kwanza muulizeni ndugu yenu.
Noma sana. Bwana, ngoma ya Gambe imeenda mjini namna hii. Labda baada ya Gambe sasa. Of course ni naweza kusema ni haraka sana hili swali, lakini tayari kuna kitu ambacho unakiwaza kichwani baada ya Gambe. Nini kinafuata kwa mashabiki ambacho wategemee?
Baada ya Gambe ngoma kali. Kwanza mimi nirudi tizi nitafute six pack. Si unajua unaona na kitambi. Kwa hiyo na mimi nirudi tizi kutafuta kwanza six pack. Baada hapo bakola zinakuja za kutosha.
Okay, neno ngoja tumalize kwa hili neno lako la mwisho sasa kwa wasanii wenzako kwa hapa Lindi.
Wasanii wenzangu kutokea Lindi, ukisubutu kufanya unaweza. Pia ukitaka kufanya, hebu tafuta baadhi ya watu ambao wamefanya media kwa ajili ya kupata ushauri. Si unajua uongozi wa serikali wewe mitaa kijiji, ukitaka kufanya vitu kama hivi lazima ufuate protocol. Kwa hiyo niwaombe, ukitaka kufanya fanya, subutu, muombe Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad akusaidie kufanya.
Dawa zimetoka.
Dawa zimepatikana hapa.
Na watu tayari wamepona.
Watu wamepona. Hujapata dawa?
Ala.
Good luck ampata dawa, good luck.
Good luck ameshapata.
Good amepata.
Bwana wetu MC Kinata, tunamaliza hivi. Gambe imefanyika hapa, video yake vizuri kabisa, uzinduzi, na ukipata CD ya Gambe kuna hii ni EP ambayo kuna ngoma sita.
Ya sita.
Kuna ngoma sita ambayo utaona video ya Gambe na zingine tofauti tofauti. Kwa cha msingi hapa chukua video yako, lakini pia vipi iko YouTube tayari?
Bado si upload YouTube, hiyo ni tofauti ya account yangu ya zamani, email nilisahau. Kwa hiyo inabidi nifungue mpya. Kwa hiyo kesho uongozi unafuatilia swala, itafunguliwa mpya, nita upload ngoma zote. MP4 Lodge, I'm gonna do something like many things, in English.
Bwana Gambe imeenda mjini, Castor Boy, Mashujaa TV au ciao.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.